Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemwachia huru aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Utangazaji Tanzania TBC Tido Mhando baada ya kumkuta hana hatia dhidi ya mashitaka matano yaliyokuwa yakimkabili. Sheila Mkumba alikuwapo mahakamani hapo.
Ni katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam ambapo hukumu dhidi ya Tido Mhando imetolewa na Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shahidi. Hakimu Mkazi Mkuu Shahidi amesema Tido Mhando, ambaye alikuwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, alikuwa akikabiliwa na mashtaka matano ikiwemo kutumia madaraka yake vibaya na kuisababishia hasara TBC ya zaidi ya shilingi milioni 800. Amesema miongoni mwa hoja zilizoletwa na upande wa mashtaka katika ushahidi wao ni kwamba msingi wa kesi hiyo ni swala la mikataba. Hakimu Mkazi Mkuu Shahidi amesema ushahidi ulioletwa wa mikataba ulionyesha kuna sahihi ya Tido Mhando na kampuni ya Channel 2, lakini hakuna sahihi ya mwanasheria mkuu wala mamlaka zingine zinazotakiwa kuhalalisha mkataba huo, jambo ambalo linafanya mkataba husika kukosa sifa kwa mujibu wa taratibu. Pia ushahidi ulioletwa hauelezi bayana malipo yamefanyika kwa nani, na kwa namna hiyo malipo yamefanyika kwa mkataba ambayo haina vigezo, na hivyo anamwachia huru kwa sababu ya kukosekana kwa uthibitisho kwamba Tido Mhando ana hatia. Miongoni mwa mashtaka yaliyokuwa yakimkabili Tido Mhando ni madai kuwa Juni 16 mwaka 2008 akiwa Dubai, Umoja wa Falme za Kiarabu, na kwa nafasi yake ya ukurugenzi wa TBC alitumia madaraka yake vibaya kwa kusaini mkataba wa kuendesha na kutangaza vipindi vya televisheni kati ya TBC na Channel 2 Group Corporation BVI kinyume na sheria ya manunuzi. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.